Hivi Rozi mdogo wangu, ni ujinga gani huu unaofanya? Eh? Ni ujinga gani unaofanya? Kwa nini unakuwa unanizalilisha kila wakati? Unataka mimi dada yako nifanyeje? Mbona nimekuwa nikikushauri kila wakati kwamba Rozi, naomba uweze hata kuja kufanya kazi kwa mjomba, kwa sababu najua nafasi yako ipo na dada Sara hawezi kukataa katika hilo. Ni wewe tu kuja pale na kuanza kufanya kazi. Lakini unachokifanya ni ujinga tu, ni uzembe. Tunamlaumu mama, lakini wewe ni kijana mdogo, bado damu inachemka. Kwa nini usifanye kazi? Hivi dada yangu nikuulize, umetumwa? Umetumwa? Wewe kwa nini kila wakati unakuja kunipigia kelele za kazi? Umeniona nalala na njaa? Au nimekutegemea kwa kitu chochote? Sikiliza nikwambie dada Flora, huo ujinga ambao unaoniambia kila wakati sitaki kuusikia. Mimi sio kibaraka wa mjomba hata mara moja kabisa. Usiniambie mimi ni nini cha kufanya. Mimi ni mtu mzima, najiamulia mwenyewe ni kitu gani ambacho nataka nifanye. Unakuwa unanilazimisha kila wakati, fanya kazi, fanya kazi. Unaniona kama mzigo, si ndio? Sikiliza nikwambie, hata mimi nitakuja kuwa na kwangu. Yaani kusema la ukweli, mimi nimewachoka, sio wewe, sio mama, kwa sababu kila wakati nikija huku ni matatizo tu. Hebu niambie, utajitegemea lini? Kwa sababu hicho ndo kitu ambacho ninachokisubiria mdogo wangu. Nisikufiche, mimi nimeshachoka kuwalea watu wazima. Angalau mama naweza nikasema ni mama yangu. Na wewe ni nani ambaye hutaki kufanya kazi? Una kazi tu ya kukimbizana na waume za watu. Hiyo ndo kazi ambayo uliokuwa nayo. Nakwambia tena, hao waume za watu watakutokea puani na hawatakusaidia kitu chochote. Kumbuka yule mzee mwingine alikuwa kidogo akuue, huyu wa sasa hivi atakumaliza. Hivi dada yangu, wewe una matatizo gani? Mbona unapenda sana kunifuatilia? Ni kwa sababu wewe upendwi? Mimi ni mzuri, niangalie, ni mzuri bwana, najiamini na ndio maana napendeka. Eti babu, hili ilikuwa ni bahati mbaya tu, ni ajali kazini kama ajali nyingine. Alafu nataka kusema kitu gani? Sikiliza nikwambie, huyu sio mume wa mtu, ni mtu ambaye anaishi peke yake na ana mapesa mengi sana, na ameniahidi atanioa, ataniweka ndani, nitakula vya kwake vizuri. Haya, we mwenzangu, kale ka boyfriend kako ulikokuwa nakatunza kako wapi? Maanake ulikuwa ni sugar mami. Sasa tatizo lako wewe uelewi, uelewi chochote kile. Haya, mimi ni sugar mama, ngoja nione utafikishana wapi na huyo mzee wako kikongwe, mtoto mdogo lakini unatembea na babu zako.
Hivi mke wangu umemsikiliza huyu Paula vitu anavyoongea? Umekaa naye hata ukamuuliza ni kitu gani ambacho anataka kufanya? Huyu mtoto hana akili hata kidogo. Unajua ameniambia anataka shilingi ngapi? Akafungue mangi shop. Yesu wangu. Yaani nilijua ninakaa na mtoto mwenye akili timamu. Kumbe ni bongolala, bongolala, bongolala. Sijui hata nisemeje. Claudia mke wangu ulivyokuwa na akili nyingi. Eh? Yaani ukisikia huyu mtoto wako anataka 300,000. 300,000 akafungue mangi shop. Hiyo mangi shop ni ya miujiza. Yeah.
300,000 mume wangu, 300,000 au milioni 3? Manake sielewi. Sasa 300,000 atalipa kodi, 300,000 atanunua bidhaa, 300,000 atafanya nini? Unajua Paula hata hajui kufikiria. Mimi nilimwambia aniandikie taarifa ili tuweze kuipitia pamoja kabla hatujakuletea wewe. Lengo kuu lilikuwa ni kumsaidia yeye, lakini amekuja akakwambia anataka 300,000, labda mtaji wa genge, tena genge dogo, wala hata sio kubwa. Sasa tusemeje mume wangu?
Yaani nilivyomwangalia hivi nikajiuliza huyu mtoto. He? Yaani kwa sauti kuu kabisa akasema 300,000 baba itanitosha kufungua mangi shop. Unajua nimekuja kugundua huyu mtoto hata kusoma hakusoma. Nakwambia tena mke wangu hakusoma. Hata tukimpa mapesa mangapi huyu bado itakuwa ni changamoto, kwa sababu hatashindwa ni kitu gani cha kufanya na hizo pesa. Ukimpa hapa milioni 1 huyu anaweza akaingia hata kwenye bakuli, ukamkuta amekaa kwenye bakuli au ameingia kwenye friji. Nakwambia tena huyu mtoto hamna kitu.
Mume wangu, kama ni hivyo, Solomi naona tu asome. Yes, asome kwanza, apate maarifa hata kidogo, kisha ndo tumfikirie ni kitu gani ambacho tunataka kufanya, kwa sababu kwa mwenendo huu sijui hata kama kuandika anajua. Unajua ametamka tu 300,000, sijui kama hata hiyo 300,000 anaielewa vizuri kwamba hii ni 300,000. Nimeelewa. Ndio maana nikimtuma dukani, yani anapata changamoto, anakuwa anauliza maswali kila wakati. Yawezekana kweli hajui chochote. Ngoja nikwambie, hebu tumtesti, tumpe 100,000 alafu tumuulize hii ni shilingi ngapi, Tumchanganyie 5,000 na 10,000, tumwangalie. Mdogo wangu, yaani biashara sasa hivi imekuwa ngumu, tena ngumu kweli kweli. Nafikiria kwa sababu huwa napika kidogo kwa sasa, niweze kutafuta na kazi niende nikafanye kazi kwa Happy. Nasikia Happy ana longolongo, anawalipa watu kwa haraka na akai na pesa zao. Sijui nikafanye kazi huko, angalau basi hata kidogo niweze kupata na mimi chochote, maana huku tunakoenda mambo yatakuwa mabaya, tutashindwa hata kulipa kodi ya hapa tulipo.
Dada, hata mimi pia nimeona biashara imekuwa ngumu, mauzo yamepungua, lakini pia hicho unachokisema sio kitu kibaya. Itabidi tutafanyaje sasa? Angalau tulijua kwamba hii biashara ingeweza kutufikisha mbali zaidi, lakini naona biashara ni ngumu. Mara nyingi huwa tunafikiria kwamba biashara ni rahisi, na hata mtu akikuuliza swali unakimbilia katika masuala ya biashara bila kujua changamoto ambazo utakutana nazo katika biashara. Kama sasa hivi tumepoteza wateja, na sio tu kupoteza wateja, na hata chakula pia upikaji wake umepungua kwa sababu hakuna mtu wa kula.
Ila mdogo wangu, tusikate tamaa. Unajua, katika kitu ambacho nimewahi kukifanya na nikafurahia kukifanya ni pamoja na hii biashara. Hii biashara imenisaidia eti. Unaona namna ambavyo maisha yetu yalibadilika. Hata kula yetu ilikuwa sio ya tabu tena. Sio kula kwa kuvizia. Tulikuwa tunakula vile inavyopaswa. Mdogo wangu, tuendelee kusapotiana. Haijalishi kwamba baba ni mmoja mama tofauti, lakini mimi na wewe ni mtu na dada yake. Wewe ni muhimu kwangu kama mimi nilivyo muhimu kwako.
Yaani dada yangu, mimi sijawahi kuwa na tatizo na hilo, ila wewe ndo ulikuwa na tatizo na hilo. Najua kwamba mamangu alikosea kuweza kuingilia katika ndoa ya baba yako, lakini bado mimi sikuwa ni makosa ama sikufanya makosa au sikuamua mimi kuweza kuzaliwa hivyo. Dada yangu, ndugu ni ndugu, mimi ni mdogo wako na nakujali sana. Nimekuwa nikikuona ukiteseka kwa muda mrefu. Nilitamani tuweze kufika mbali zaidi ya hapa tulipo. Hivi nikuulize wewe Zuena, huyu ndugu yako mpenda ndogo ndogo, unajua ndugu yako kitu alichokifanya hapa? Amekuja na ndogo ndogo. Wakati ulipoenda kusalimia kijijini, ndugu yako aliniletea vitu vya ajabu. Alikuja na mtoto wa shule. Yaani yule mtoto ilibaki tu kumpa uniform aweze kuvaa na kwenda shule. Akaniletea. Walikutana eti kwenye pombe na mtoto wa shule. Unajua ni mtoto wa nani? Mzee mmoja mkorofi sana, anakaa huko mbele. Ndugu yako ndo alimleta hapa kama mume wake. Yeah. Huyu ndugu yako ni pasua kichwa. Amekwenda wapi?
Ila mjomba, hayo yote unayataka wewe kwa sababu unayaendekeza wewe. Mjomba, kila mtu anapokuwa hapa huwaga, yani kauli yako ni moja tu, kumnyanyasa mtu. Yaani utamwambia neno hili, utamwambia neno lile, utamwambia yani ili mradi tu aweze kujisikia vibaya. Mjomba, wewe ndo sababu ya hayo yote. Ingekuwa sio wewe, sidhani kama eti na Farida angeenda angangaika na vitoto. Mtu akikaa hapo unaanza kumwambia ana mume, hajaolewa, haja nini. Anaenda tu, akifika huko anabeba yoyote bila kujali hata kuangalia hata sura. Angalia sasa.
Hivi Zuena, mimi nikuulize, mimi nikikwambia kwamba huna mume, nimechoka kukaa na watoto wakubwa watu wazima hapa nyumbani. Nimekwambia ukabebe ndogo ndogo, ukabebe mtoto wa watu uje umuue huku, akimkata pumzi yule mtoto akashindwa hata kuhema vizuri. Katoto kenyewe unakaona kabisa ni kama kafarasi, Mungu wangu, hata kula vizuri kanaonekana ulaji wake ni dhaifu, ubabaifu. Alafu unataka kusema kwamba mjomba wako sasa hivi ndio ambaye anawasukuma nyinyi mwende mkalete ndogo ndogo. Mnataka kuleta watoto wa shule, mnataka mkafungwe. Mnafikiri mimi na uwezo hata wa kuleta chai huko polisi? Niache kwenda kunywa pombe zangu naleta chai?
Mjomba, una wasiwasi kwa sababu wewe ndio utakuwa muhusika mkubwa. Kwa sababu kama sio wewe, Farida asingeenda kumleta huyo mtoto. Mjomba, mimi nakujua vizuri mjomba wangu. Hutaka unichezee akili yangu, kwa sababu najua ni wakati gani nifanye nini. Mjomba, umekuwa ukitutumia kama kipato chako. Tunaolewa ili uweze kupata mahari, lakini nilikwambia haiwezekani tena, kwa sababu kama ni mahari ulishakula ya kutosha. Sasa hivi ni zamu yako kujitunza na kututunza na sisi pia.
Mmechanganyikiwa, ni watunze mimi, yani mimi.
Okago, nakushukuru mpenzi kwa kuweza kunitoa auti. Najua kwamba wakati mwingine naweza nikawa na kuuzi, naongea vitu ambavyo sio vizuri. Najua kabisa na haupendezwi navyo. Lakini hata siku moja hujanifanya nikajisikia vibaya. Umekuwa ukinitunza kulingana na kile ambacho unachokipata na nashukuru kwa hilo. Okago, wewe ni mwanaume, tena mwanaume na nusu. Na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunikutanisha na Okago.
Cindy mpenzi wangu, unachotakiwa kujua ni kwamba Okago nimejaliwa kidogo sana, lakini kwa kawaida huwa najitahidi chochote ninachokipata tuweze kushirikiana, na pia uweze kukumbuka pia nina mtoto ambaye anayekuja. Sitotaka kabisa huyo mtoto aweze kuharibu mahusiano yetu, ama wewe uendelee kuona wivu kwa ajili ya mtoto wangu. Sio kwamba namhudumia rafiki yako, namhudumia kwa sababu ana ujauzito wangu. Nataka uwe unalielewa hilo, na sioni umuhimu wa mimi na wewe kuweza kugombana katika hilo wakati tayari lipo wazi.
Nakuelewa Okago, lakini wakati mwingine ni wivu. Unajua ukiwa unampenda mtu alafu unaona mtu mwingine anamtumia zaidi kwa manufaa yake binafsi, inakuwa inaumiza. Nilikuwa natamani yani Okago uwe ni wa kwangu, wa kwangu peke yangu, mboni yangu. Lakini sikatai, nimekukuta tayari kuna mtu tayari ana ujauzito wako. Sitolipinga hilo, nitakusapoti katika kila kitu. Okago, nashukuru kwa kunichagua. Wewe ni mwanaume bora, haujajaliwa vingi, lakini una upendo mwingi.
Nakushukuru kwa kuelewa hilo. Tena nakushukuru sana mpenzi wangu. Hujui ni kwa kiasi gani ambavyo Okago nilivyopata na furaha, kwa sababu unapopata mtu anakuelewa na anakukubali kulingana na changamoto yako, hiyo inakuwa inakupa amani na faraja. Sikatai, yule mwanamke ni kweli ananipelekesha, na wakati mwingine namwangalia nasema, huyo mtoto ndo amekuwa sababu ya kuniendesha kiasi hiki, lakini nakumbuka kwamba yuko na mtoto wangu, na ipo siku haya yote yataisha na tutakaa kama familia yenye furaha. Aaron, afadhali umekuja mwanangu. Nilitaka kukwambia kitu kimoja, yaani nina kitu kizuri kinachokuhusu wewe. Aaron, unajua wakati wote nimekuwa nikikuwazia mambo mazuri mimi kama mama yako, na natamani hata leo hii ikitokea nimeondoka hapa duniani niweze kukuacha sehemu nzuri, nikuache ukiwa na furaha, nikuache ukiwa na mtu ambaye najua atakutunza vizuri mwanangu. Mama, mbona unaongea maneno kama hayo? Mbona mama, mimi nimekuwa mwenye furaha sasa tokea ulivyoniruhusu mimi nikawa na Tami na ukawa hauna pingamizi lolote. Mimi nimekuwa ni mtu mwenye furaha na sikufichi mama yangu, hata ukiniangalia, hata kazi zangu zenyewe nazifanya kwa furaha sasa hivi, kwa sababu nina mwanamke ambaye yuko na mimi kila wakati, ananitunza, ananijali, na pia nina mama yangu ambaye nampenda sana na ananipenda sana. Aaron, mimi simuongelei tu, anaitwa nani? Tami hapa. Ninayemuongelea ni wewe Aaron, kijana wangu mimi. Aaron, mimi ni mama yako, ninajua jema kwako. Nimekutafutia mwanamke. Huyo mwanamke ni mwanamke mzuri, ni msomi, ameenda mpaka huko Ulaya, amejifunza huko na amerudi hapa nchini. Ni injinia mzuri, ukikutana naye utafurahi na utampenda. Mama, mara ngapi nikuambie mimi hakuna mwanamke mwingine ambaye nitakaa nimpende katika haya maisha zaidi ya Tami? Mama, ni mara ngapi nikuambie kwamba mimi tayari nimeshapenda, moyo wangu tayari una kufuli. Mimi sitaki unitafutie mwanamke, sikuomba kwamba unitafutie mwanamke mama yangu. Mbona mama unapenda kuharibu amani yangu? Au ni mpaka mimi nife usikie kwamba Aaron amekufa ndo uone furaha? Unajua ni kwa kiasi gani katika moyo wangu unavyoniumiza mama yangu? Unajua mawazo unayonipatia ni mawazo ambayo yanaweza kumpelekea hata mtu akafa huko. Naendesha vyombo vya moto mama yangu.
Kila siku unaweka presha katika kichwa changu. Hapana baba, tusifike huko. Mimi nilichokuwa nataka tu ni wewe uweze kuwa na mafanikio mazuri. Basi tuachie hapo hapo, tuachie hapo hapo ilipokuwa. Tuseme tu mama yako akuongea na wewe kitu chochote hapo kwenye kufa tena, hapana.